Asanteni sana. Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Speaker, viongozi, ndugu na dada wa Busia, hamjambo. Mimi nimekuwa nikitembea mpaka nimechoka kutembea huko nje. Leo nina furaha nimejiunga na wenzangu tukiongozwa na Deputy President ili tuje hapa Busia tusaidie kuchanga pesa kuinua biashara ya wamama wetu. Busia ni nyumbani na mengi tutaongea, sio leo tu, lakini kila wakati. Nataka tu sasa niwaambie yangu mawili matatu, alafu nimkaribishe Deputy President. Na mumbulire burayi kabisa. Muri tayari? Mnataka kunisikiza? Jambo la kwanza, tuko hapa kwa sababu sisi sote tuko imara kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hakuna mambo ya kubahatisha. Na mimi nataka niwarudishe nyuma kidogo watu wa Busia. Tulitembea kwa campaign, mimi na Weta tukakuja hapa, tukawaambia tumepiga darubini, tumeona Kenya, tumesikiza na Wakenya watampigia Mheshimiwa William Ruto, atashinda. Wakati huo watu wakafikiri ni hadithi ya jaba. Mimi nataka niwaambie tena, ili tusibahatishe tena, kwamba tukielekea 2027, mimi nataka niwaambie kwamba na hii jua imewaka Busia. Si imewaka? Ni mchana. Siongei usiku, naongea mchana, si ndio? Mimi nataka niwaambie munitazame vizuri, mtazame Kindiki vizuri, mtazame Weta vizuri, Mheshimiwa na Omanyo. Nataka mufahamu kwamba Mheshimiwa William Ruto atashinda kura ya 2027 kupitia kwa njia ya demokrasia ya ballot. Mumurire. Kwa kidemokrasia kuna mambo hufanyika, watu huzungumza, watu wanaandamana, hiyo ni sawa. Katiba yetu inakubali wafanye hivyo. Kile tunasema ni vile Weta amesema, wale wanaandamana watii sheria, wahakikishe kwamba wanafuata sheria wakifanya maandamano yao. Pia tunasema kuna wale ambao hawataki kuandamana, wanataka kufanya biashara, wanataka wakae nyumbani, wanataka waende hospitali, wanataka wafanye kazi yao. Tafadhali wale wanaandamana nao wapeane heshima, wale wafanye biashara yao. Na ya tatu, tunasema kwamba askari wetu ambao wanatulinda, tunataka nao walinde usalama na maisha ya kila mtu. Tunaelewana kabisa? Hii ndio demokrasia ambayo tunataka. Na hapo ndio kwa sababu tunasema itakuwa kupitia kwa njia ya halali ya ballot. Jambo langu la pili, Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Speaker na viongozi wenzangu ambao wako hapa. Unajua ni vizuri saa zingine kuwa na jokes, but there are some things which are dangerous when we joke about. Mimi nataka wale wanasiasa kama mimi, kama sisi, ukiwa mashinani kama MCA, ukiwa mwanachama, ukiwa nani, tunasema tunataka Kenya ya demokrasia izingatie demokrasia. Serikali kupitia kwa njia ya sheria, bunge imepitisha mambo yake, wamefanya vetting, sasa tuko na IEBC kwa njia ya halali. The IEBC is in place legally, properly, with all the due process, na watu wamechaguliwa. IEBC is the one responsible for all elections. And the IEBC that we have put in place as a nation, not as a government, but as a nation. There's a difference between government and the nation. The IEBC is not for the government of Kenya. The IEBC is for the Republic of Kenya, the people of Kenya. They have put IEBC in place. We want a free and fair election today, tomorrow, and the day after, and even the day beyond. Leo, kesho na mtondogo. Kesho kutwa na mtondogo. Kwa hivyo wale wanasiasa unasimama kwa jukwaa kwa sababu unataka upigiwe makofi ama uchekeshe watu. Unasimama hapa unasema hata kama ni kuibia Ruto kura tutaiba. Hata kama ni kufanya nini tutaiba. My friend, wewe unaanza kuplant mbegu mbaya kwa kichwa ya Wakenya. Wewe ndio unaanza sasa kuambia watu hatutakuwa na free and fair elections. Wewe sasa ndio unaweka mbegu ya kuanza kupiganisha Wakenya. IEBC will conduct free and fair elections. Now William Ruto will win in 2027 through free and fair elections. Tuwache mtindo, ukiwa ni una support serikali ama ukiwa uko kwa opposition, let us not, tusipake Mheshimiwa William Ruto matope ya kusema kwamba tutamuibia kura. Yeye hayuko kwa biashara ya kuiba kura. Nataka jambo hili lieleweke, kwa sababu sisi ndio saa zingine matamshi yetu yanaweka mzaha katika miongoni mwa watu. This is an important message. Tuliona wengine wanasema hata kama ni kuiba tutaiba, hata kama ni kufanya nini. Ruto hataki kuibiwa kura. Ruto ataomba kura kwa njia ya halali na atashinda kwa njia ya halali. Hiyo ndio kujenga demokrasia katika taifa letu. Kurire, kurire, gingiye, gingiye, gakwingira kabisa. Sasa leo kwa sababu tunachangia wakina mama, sitaki sasa kuenda kwa mambo mengine. Hiyo siasa nyingine itakuja tu, lakini mimi nawaambia vile tuliwaambia 2027 ni William Samoei Ruto. Asante mno muburire. Mulinange, mulinange, mulinange. Nani alikuwa anapenda kusema hiyo? Nani? Mudi Awori, si ndio? Haya, sasa kwa sababu ya saa nataka pia na mimi nitoe mchango wangu. Nimekuwa nikitembea kwa muda mrefu, sasa nimerudi nyumbani nisaidiane na ndugu zetu, na mimi natoa mchango wangu wa shilingi milioni 1. Sasa yule wa muziki yuko tayari? Yuko tayari? Anzisha wimbo.
Yes.
Tumkaribishe Deputy President aje mbele.
Wapi mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Haya,
Nipatie, nipatie.
Unapenda. Siki unapenda. Siki unapenda. Sipika unapenda. Sipika unapenda.